Ziko faida 12 za kuombea taifa na viongozi wake. Ni lazima taifa letu liombewe. Ni lazima tuiombee nchi yetu. Ni lazima tujiombee sisi wenyewe. Ni lazima tuombee watu wanaokaa ndani ya nchi hii. Mungu awe katikati yetu. Kisoma Biblia, wako watu wanaweza kuwa katika nchi na nchi ikawara watu wa nchi hiyo. Sisi Tanzania, nchi yetu itakuwa nchi ya baraka, sio nchi inayotula sisi wenyewe. Kwa tunapoomba kuna faida. Faida ya kwanza, tunapoiombea nchi, Mungu aliye hai hushuka na kuingilia kati. Tunasema divine intervention, kuiponya nchi dhidi ya magonjwa, dhidi ya majanga mbalimbali hayataingia ndani ya nchi. Ushahidi wa maandiko, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Bwana anasema, nikizifunga mbingu kusiwepo mvua tena, nikiamuru nzige we kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa na macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwamo huko milele, yatakuwepo na macho yangu na moyo wangu daima. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana yake Mungu wetu ana macho. Anasema macho yake yataangalia ili mabaya yasitupate ndani ya taifa, ili mabaya yasitupate ndani ya nchi yetu, ili mabaya yasitupate ndani ya taifa letu. Ni lazima sisi watu wa Mungu tulioitwa kwa jina lake tuombe. Nasema lazima tuombe. Kuomba tunaomba, na lazima tuendelee kuomba. Hatuna sababu ya kupoteza ujasiri kwamba kwa sababu dokta wetu, rafiki yetu Magufuli amefariki, basi tuache maombi. No, maombi yataendelea mpaka Yesu anarudi. Tusipoteze ujasiri wetu. Taifa hili tumeliombea na tutaendelea kuliombea. Taombea viongozi wetu mbalimbali ambao Mungu atawainua ili Bwana aweze kuwaponya pia, aponye na nchi yetu, aponye na sisi wenyewe, aponye na familia zetu, tusipatwe na majanga.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.